Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu Waislamu, nikiazima kwenu dakika chache tukumbushane mirath ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama tunavyosema daima, al-anbiya'u la yurathu dinaran wala dirhama, manabii hawarithiwi dinar wala dirham, yaani hakuna senti ambazo kwamba nabii anaziacha kisha umma wake wanapata senti hizo nagawiwa, bali manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala wametuachia mafundisho sahihi min indillahi subhanahu wa ta'ala, yanayotoka kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Leo tuipate hadithi adhimu, hadithi nzito sana, ambayo hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anazungumza na sahaba wake mtukufu Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, ikiwa ni wasia anamuhusia sahaba wake kama huyu, na wasia kama huu leo nasi tuupate ili tuishi nao na tufahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuhusia nini sahaba wake Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Hadithi ya nyuma tulizungumzia wasia wa Mtume juu ya sahaba Muadh alipomwambia Muadh, ya Muadh, inni la uhibbuka, ewe Muadh, mimi nakupenda. Tukasoma hadithi hiyo. Leo tunakuja kwenye hadithi nyingine, Mtume salama anasema ya Aba Bakrin, ewe Abu Bakar, la shirku fikum, ama jambo zima la ushirikina kwenu. Huu ni wasia wa Mtume kwa sahaba wake huyu mzito Abu Bakar Siddiq, anaelezwa na Mtume ya kwamba ashirku fikum, ewe Abu Bakar, jambo zima la ushirikina kwenu nyinyi. Sasa anayeambiwa hapa ni Abu Bakar Siddiq. Sasa tupige cheo cha sahaba huyu, namna alivyoishi na Mtume. Yeye ndiye wa kwanza katika wanaume waliomkubali Mtume. Analetewa habari ya Mtume, hakuwahi kufikiria, hakuwahi kurudi nyuma, acha mwanzo nenda nyumbani nikafikirie. Huyu ndio Abu Bakar Siddiq. Lakini Mtume anamwambia huyu, la shirku fikum, hakika ya ushirikina kwenu Abubakar. Sasa tukirudi kwetu tunasemaje? Tunaambiana vipi juu ya jambo zima la shirki? Mtume salama anamwambia akhfa min dabibi namla au namla, imejificha mno, ni vigumu kuitambua shirki, imejificha kama zaidi ya barabara ya mdudu chungu. Mdudu chungu anapokanyaga hapa, tunaweza kuona labda nyayo zake amekanyaga, tukasema hapa chungu amepita hapa. Ama miguu ya mbuzi utasema hii kama si mguu wa kondoo ni mguu wa mbuzi, si ndio? Lakini tuangalie ukwato wa mdudu chungu, nani anaweza ubainisha kwamba amekanyaga hapa? Bimaana ni kitu ambacho kwamba kimejificha mno. Kwa hiyo Mtume anasema la shirku fikum, ewe Abubakar, hakika ya shirki kwenu nyinyi watu wangu, enyi umma wangu, akhfa min dabibi namla, imejificha mno kama mfano wa barabara ya mdudu chungu. Bimaana anatakiwa Muislamu awe na umakinifu wa hali ya juu sana kuitafuta shirki, aifahamu na aisome shirki vyote, kisha ajue namna gani ataiepuka. Huu ni mstari Mtume salama anamwambia Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, kisha anamwambia walladhi nafsi biyadihi, naapa mimi mtume wako Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa Allah ambaye kwamba nafsi yangu imo mikononi mwake, naapa kwake, la shirku akhfa min dabibi naml, ya kwamba ukweli kabisa ushirikina umezagaa, uko kila kona, uko kila pahali, mpaka hauwezi kufahamika kwa urahisi, kama vile barabara ya mdudu chungu ilivyojificha. Ala adulluka, je, ewe Abubakar sahaba wangu, nisikufundishe nisikufahamishe shay'in, kitu ambacho idha fa'altahu, Pindi utakapokifanya kitu hicho, dhahaba anka qaliluhu wa kathiruhu, Mwenyezi Mungu atakuondolea, atakufutia shirki kubwa yake na ndogo yake, chache yake na nyingi yake. Nisikufundishe kwa sababu kuiepuka ni uzito. Wakati wowote unaweza kuwa ndani ya ushirikina na haujui. Sasa nikufundishe kifutio cha shirki hiyo. Hapa bila shaka Waislamu wanatakiwa wazingatie mno, wasubirie kile kifutio Mtume salama alichomfundisha sahaba wake Abu Bakar Siddiq, ambacho kinafuta dhambi la shirki iliyojificha. Mtume akamwambia sahaba wake, qul, daima kuwa ni mwenye kusema dua hii. Hii dua ni sawasawa na kifutio ambacho kifutio hiki kinafuta ushirikina uliojificha, ima uwe ni mwingi au ni kidogo, Allah anafuta dhambi hiyo. Kwa hivyo aseme nini Abubakar? Akamwambia, sema dua hii, Allahumma inni a'udhu bika, e Mola wangu wa haki, mimi najilinda kwako, an ushrika bika, ya kwamba mimi nisikushirikishe wewe. Allah, nataka ulinzi unaotoka kwako Allah, unilinde nisifanye ushirikina juu yako. Wa ana a'lamu, tena wakati mimi ninajua ninachokifanya sio sawa. Allah subhanahu wa ta'ala amekuwafikia, umepata mtoto, mtoto hapati usingizi, anafanywa nini mtoto huyu? Inasokotwa cha kusokotwa, kama ni mvuje, kama chochote, mtoto afanye nini? Anavishwa, anavishwa kitu hiki wakati wanafahamu ni shirki. Kwa sababu hizo zinazungumziwa masajidi mbalimbali ya kwamba man wukila, yule atakayetegemea kitu, wukila ilaihi, Allah subhanahu wa ta'ala atamwacha yeye na kitu hicho. Kwa hiyo mtoto huyu maadamu hapati usingizi, analia sana, inatafutwa mvujwe sokoto, kisha afungwe nao kwa mkono, ama isokotwe ifungwe kwa kiuno. Hii si katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume anafundisha masahaba zake, anawaambia nini? Inna abakum Ibrahim, hakika baba yenu Ibrahim, kana yuawidhu Ismaila, alikuwa akimwekea kinga Ismail kwa kusema nini? Uidhuka bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa. Mara ngapi? Mara tatu. Huyu ni Ibrahim alayhi salatu wasalam, baba wa tauhid. Anamshika Ismail kwenye bapa lake la uso hapa, kisha anasoma dua hii mara ngapi? Mara tatu. Mtume anafundisha masahaba zake ya kwamba anapopata mtoto kila wakati asubuhi na jioni, mzazi amfanyie mtoto wake dua hii, badala ya mvuje, badala ya hazma, badala ya sijui ya nini. Iwe hii dua ni maisha ya mzazi wa Kiislamu nyumbani kwake juu ya wanao, ili wasibabaike. Mshike mwanao mchanga, mbebe, uidhuka bikalimati llahi tamati min sharri ma khalaqa, mara ngapi? Mara tatu. Kama ni kijana, kama ni msichana, uidhuki bikalimati llahi tamati min sharri ma khalaq, mara tatu. Kama ni wawili, uidhukuma bikalimati llahi tamati min sharri ma khalaq, mara tatu. Kama ni wengi, uidhukum bikalimati llahi tamati min sharri ma khalaq, mara tatu. Ukishawafanyia dua hii wanao hawatobabaika usingizini, hawatulia kwa sababu ya hasadi wala masala ya uchawi wala mashaitani. Dua hizi ndiyo maisha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Mtume anamfundisha sahaba wake Abubakar dua ya kufuta shirki, iwe ni nyingi ama chache, anamwambia sema dua hii Abubakar, Allahumma inni a'udhu bika, e Mola wangu mimi nataka ulinzi, nataka kinga inatoka kwako, an ushrika bika, ya kwamba mimi nisikushirikishe wewe, wa ana a'lamu, wakati mimi ninajua, wa astaghfiruka, na nataka msamaha kwako Allah, lima la a'lamu, kwa yale yote ninayoyafanya shirki aliyokuwa sijui. Kwa dua hii ukishaisoma, Mwenyezi Mungu anakufutia shirki zote zilizojificha na zile unazozijua na usizozijua. Allah subhanahu wa ta'ala anazifuta dhambi zake. Sahihi, hadithi hii ni sahihi kabisa.
Kaifundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam sahaba wake Abubakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Nasi dua hii tuwe ni wenye kudumu nayo katika maisha yetu, ili Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe dhambi zetu za kumshirikisha. Ikiwa nitarejelea mara ya mwisho, Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lamu wa astaghfiruka lima la a'lamu. Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lamu wa astaghfiruka lima la a'lamu. Dua hii ni kafara ya dhambi za shirki iliyojificha kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillah rabbil alamin.